Ama nyingine umeweza kuzungumza hilo, lakini asilimia kubwa bado watu wana, yaani hapa tunazungumza kutokana na maoni ya watu. Watu wanasema kuna majini ya namna hiyo kuweza kukupeleka katika vitu kama hivyo hapo. Wewe unalizungumziaje?
Yeye wao wanasema hakuna namna hiyo. Je, wao wanatambua maana ya majini? Maana kuna majini ya asili na majini ya ambao wakukuvaa tu wenyewe wamependa sehemu husika, yani mwili wao wamefanyaje? Wameupenda. Alafu kuna majini wale wa asili yani. Yani wa mila yani. Wanachagua mtu yani. Yani taka, yani utaka usitake utakuwa nani? Mganga. Iko hivyo yani. So kwa hiyo wao wanafanya vile wanavyofanya wanavyotaka.
Wewe unatakiwa uwe mganga.
Ndio hivyo ilivyo yani. Kwa hiyo napambana sana, huwa naangalia yani. Sasa nikiwa hivi kweli itakuwa ni watu wananiambia bwana, ukiwa mganga kuna vipengele vikubwa vingi sana yani. Utakuwa na yani vita viishi kwako, vitakuandama vitu vingi vingi kwa sababu unaingia katika vita baina ya wachawi na wewe. Iko hivyo yani. Labda usitake vita, labda na wewe uwe mganga mchawi. Iko hivyo yani. Lakini pia mwenyewe nafikiria mara mbili mara mbili, iko hivyo yani. Yeah.
Mara mbili mara mbili kivipi?
Yani kuwa witch kwa sababu ni kitu cha hatari sana. Kwa sababu utakuwa natambua siri, nitakuja kujua siri za watu nyingi. Umeona hivyo yani.
Okay. Sawa, mpango wako kwa sasa ni kuweza kukutana na Sauda kumwomba msamaha. Vipi tetesi zozote kuhusiana na Halidi umezisikia?
Kuhusu tetesi za Halidi, mimi nilionana na yule dogo yule. Yule dogo si ndio alikuwa anasafiri, sijui yule mwingine yule nani mrefu hivi. Sasa nahisi yule akaniambia bwana naumwa umwa brother, lakini Halidi bwana mimi sifanye sijaonana naye, lakini mimi nasafiri sasa, sijajua anasema anasafiri anaenda wapi. Anasema sana anasafiri ila anaumwa umwa. Ila kuhusu Halidi bwana mimi sijui chochote yani. Yeah.
Hujafuatilia kutokana na ugomvi hapa na pale. Si umeona sala zake hizo?
Sio kwamba sijafuatilia kwa sababu ya hili tatizo lilotokea. Nilikuwa najisave na pia najiweka sawa ili nisije nikaonekana kitu ambacho kama kituko kwa watu. Hivyo yani nilikuwa najiweka sawa. Na sidhani kama wana Kimpo tena watakuja kuniona mimi kama kituko. Na sidhani kama itatokea tena ile jambo yani kusikia tetesi nyingine mbovu mbovu kuhusu K2. Zitakuja tu tetesi ambazo za majambo mazuri mazuri tena makubwa. Yeah, iko hivyo yani.
Tukija kusikia tena kuhusiana na jambo ambalo sio zuri kuhusu K2, nini tukifanye ama wana King Paul nini wakifanye?
Kwa sababu mimi siwezi kusema haitotokea kwa sababu, ila pia nitajilinda sana kwa sababu sijui mbeleni kwangu kuna nini. Siwezi jua kwa sababu mwanadamu matatizo huwa hayafanyi, hayamkatikii mpaka atakapokufa. Hivyo yani, kwa hiyo siwezi kujua. Ila mimi mwenyewe nitajilinda sana, sitodili sana na vitu vya kipuzi kwa sababu mimi mwenyewe sio mtu, ninavyo muonekano wangu sio mtu wa nini? Wa vitu vya kipuzi. Kwa hiyo mimi mwenyewe lazima nijichunge na nijilinde.
Tuweke sawa kwa namna moja ama nyingine umetoka vipi? Ushapata mtu ambaye unaamini kwamba atakuwa ni mtu wako kuweza kukaa naye katika maisha ama iko vipi?
Kwa asilimia 80 hivi, mtu yupo lakini yuko mbali. Yuko mbali. So ni Mtanzania lakini haiko Tanzania. Yeah.
Ina maana kwamba hauko serious kwamba na mahusiano hayo.
Kwa sababu yeye yuko mbali. Unaona? Kwa akisharudi mambo mengine yatakaa sawa.
Asiporudi
Hawezi kutokurudi kwa sababu na imani yeye ameniambia mwakani anakuwa amefanyaje? Amerudi Tanzania.
huyu ndio ambaye utamuoa.
Allah akifanya hisani yake ndo ndoa itapita hapo mashallah. Yeah.
Sawa kabisa. Na ilikuwaje mpaka au mlishakutana kitambo hicho
Sijawahi kukutana naye. Yaani hatujawahi kuonana naye live. Kutokana na tatizo hili la Sauda ndio likatokea matatizo mengi. Unajua inapotokea tatizo kuna fursa nyingi zinakuja. Kwa baada ya tatizo la Sauda na yeye ndio tumekutana naye kutokana na tatizo la nani? La Sauda. Yeah.
kwamba yeye akakuonea huruma?
Yaani
Kwamba ndo alikuonea huruma kupitia ile tatizo?
sio kwamba ndo amenionea huruma, yani ameona mtu ambaye anamfaa kuwa mume kwake. Yeah, ni mimi akawa ameona. Kuna vigezo mwenyewe amefanyaje? Ameviona. So hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Basi niseme shukrani kwake kwa kuweza kukuonea huruma, maana kwa namna moja ama nyingine mambo yalikuwa ni mazito sana. Mkakati wako sasa ni upi? Na pia Tukiachana na Sauda na Halidi, wewe pia una yale maisha yako. Mipango yako hapa na pale sasa iko vipi?
Mipango yangu kama ipi yani?
Ruti za Morogoro zile, maana unaenda kuchukua mahindi, viazi. Kwa maana kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unaendelea kuvifanya, vinaendeleaje?
Kule Faza kuna sehemu kaenda kukamilisha mipango mingine ambayo inanihusu mimi. Kwa mimi kwa nikamwambia Faza, mimi sifanyi, siwezi kuja huko mbali sana. Mimi nitatembea mpaka maana hiyo sehemu natembea masaa 8. Mimi nikamwambia Faza, naomba unisaidie mwanao, wewe nenda kafanya hicho kitu alafu ukirudi hapa Morogoro nyumbani hapo mjini kidogo, mimi nitafanyaje? Nitatoka huko, utanipigia simu, nitakuja hapo kwa ajili ya kutimiza vitu vingine na kuangalia je, vipi nianze kufungua kilinge au vipi hivyo yani. Yeah.
Sawa kabisa. Basi mimi niseme bana, hatuna la ziada Patricia King Paul TV kwa yale ambayo tumeweza kuzungumza, nadhani umeweza kuelewa kiundani zaidi. Labda kama na lolote la kumalizia.
Zaidi mimi naomba tu wana King Paul TV wanisamee. Hilo ndo kubwa kabisa. Mimi naomba fanyeje? Mnisamee. Wana King Paul TV naomba mnisamee. Kwa sababu mimi sikuzamilia lolote lile. Japo nyinyi mmeona utofauti wa nguo jinsi zilivyokaa, wanasema kwa kwamba au anatafuta tu njia ya kufanyaje ya kujitetea. Hapana. Mimi sikuwa na nia yoyote mbaya. Ila naomba mnifanyeje? Mnisamee wana King Paul. Naomba mfanyeje? Mnisamee. Nilikuwa na nia 99% kuwasaidia wote, Alidi na Sauda. Iko kilichotokea tunasema tu ni mipango ya Mungu. Umeona? Hivyo labda kuna watu wengine wapendi kumuona mtu afanyeje anajitolea hivyo yani. Lakini mimi kikubwa naomba wana King Paul TV tushirikiane, tuwasupport wadogo zetu, tumtafute Alidi mpaka atakapopatikana. Mimi nitakuwa kimbele. Yaani nitakuwa mtu mshika msalaba wa kwanza. Nitafanya juu chini yani kwa kumtafuta yani huyu kijana ili akae sawa. Hivyo kwa sababu wana King Paul TV wamenisaidia sana. Mimi pia nisiongee sana. Naombeni mimi mnisamee na tunataka tuone komenti zenu hapo. Hata nikikaa nyumbani naangalia nasema da, wana King Paul wamenipokea kwa kunisamee. Ni hivyo tu yani. Yeah.
Sawa, dondosha comment zako hapo chini, mambo yatakuwa poa zaidi. Na hii ni King Paul TV, the best quality. Yes.
Yaani
Kwamba ndo alikuonea huruma kupitia ile tatizo.
sio kwamba ndo amenionea huruma, yani ameona mtu ambaye anamfaa kuwa mume kwake. Yeah, ni mimi akawa ameona. Kuna vigezo mwenyewe amefanyaje? Ameviona. So hivyo yani. Yeah.
Basi niseme shukrani kwake kwa kuweza kukuonea huruma, maana kwa namna moja ama nyingine mambo yalikuwa ni mazito sana. Mkakati wako sasa ni upi? Na pia tukiachana na Sauda na Halidi, wewe pia una yale maisha yako. Mipango yako hapa na pale sasa iko vipi?
Mipango yangu kama ipi yani?
Ruti za Morogoro zile, maana unaenda kuchukua mahindi, viazi. Kwa maana kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unaendelea kuvifanya, vinaendeleaje?